Samahanini wazee wangu, kuna vitu viwili vinamponza sana mtu, na hii nazungumza kwa wazee, na sisi ndo tunakwenda katika uzee hivyo hivyo. Uzee na mavazi ya mtu yanakuwa yanamponza sana mtu. Ukishakuwa mzee ujue tayari umejichongea, kwa sababu sisi vijana likitupata lolote la kutupata tutakimbilia kwenu wazee, kwa sababu tunajua nyinyi mna experience ya maisha, na bighadhi nadhri an halikum, tunajua huyu mzee kasoma, huyu mzee amesoma. Na kweli wengine wala hawakwenda shule, lakini kwa wingi wa kusimamisha sala. Kuna wazee hawakwenda madrasa, lakini akisoma sabbihisma rabbikal a'la utafurahi. Umesikia wapi? Kumbe ni kumsikia imamu tu kila Ijumaa basi. Sasa imamu akiwa mzuri na yeye anaisoma vile vile. Umri wenu unakuponzeni sana wazee, na ikiwa yale ambayo tunayatafuta hayapo, sasa hapo ndo msiba, kwa sababu sisi watoto na vijana tunasema huyo mzee nimepata msiba, maiti yuko nyumbani kwangu, mzee fulani atakuja kumuosha maiti. Kama huna elimu ya kuosha maiti, hapo si ndo misiba miwili, babangu kafa na msiba wa pili mzee kaja hawezi kumuosha maiti. Sasa sisi tunafikiria tu unajua we kila kitu, tunajua kwamba experience yako ya maisha yako mpaka ulipofikia unajua. Sasa kuna vitu vingine inakubidi kwa uzee wako ujifundishe, uvifanye ili misiba hii iondoke. Umri unamponza sana mtu. Na kitu cha pili, mavazi yanamponza sana mtu. Mavazi yako yakiwa mazuri, yakiwa mabaya, unaweza ukaenda msikitini watu wakakosa imamu kutokamana na vazi lako tu. Watu wasema msijali, imamu tunaye. Kumbe imamu hata Suratul Fatiha hawezi kusoma, lakini mavazi yako yamewaonyesha watu. Anasema mmoja katika ulama alitoa kisa, anasema bwana fulani alienda kusali salatu aljumua, kakavaa kanzu nzuri na ng'ara kama kioo, afika pale ananukia kweli kweli, siku ya Ijumaa, masatiban, mandhari yake ni mandhari ya alim min ulama. Kakaa kitako mbele ya pale. Sasa mara nasikia tangazo, jamani, khatibu imam leo hakuja, sasa tufanye nini? Anasema vijana wengine wako pale nyuma, akasema msijali, wakamchukua yeye wakamsukumiza kwenye kibla kwamba huyo hapa anatosha. Akapanda mimbar, yani amepandishwa kwa mandhari yake namna alivyo. Sasa kitu cha kwanza kupanda tu juu ya mimbar, akasema ayuha almuslimun ushhidukum anna zawjati taliq, nyinyi ni mashahidi, mke wangu nishamuacha kutokea sasa hivi. Sasa hiyo khutba mbona ya aina yake? Nisema kwa nini? Tupe sababu. Anasema kwa sababu haya yote kayataka yeye, haya yote haya kunifikisha hapa, kanipamba pamba, akanipiga na vitu vya ajabu ajabu, kanileta hapa, watu wote nafikiri mimi ndo naibul imam. Haya yote kayataka mke wangu, kuanzia sasa si mke wangu, talaka. Mazingira na hali zinawafanya watu. Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, huwa sipendi kujizungumzia mwenyewe nafsi yangu, lakini kwa sababu bilmithali yattadhihu almaqal. Mimi zamani miaka 15 hivi nyuma nilikuwa nikisafiri navaa jeans na t-shirt kwa sababu ya kuogopea kanzu isije ikachafuliwa, mara nimevutwa huku mara huku kwenye daladala. Sasa siku moja nimetoka Mombasa, Moi International Airport, nikifika pale lounge kusubiri ndege, kabla sijafika kule, kaja bwana mmoja akaniambia, bwana, nasema kwa Kiingereza, naomba, kanipa dola nafikiri 10 pale duty free, sisi haturuhusiwi kufika pale, na kuomba kwa hisani yako nenda kanichukulie, kanitajia aina fulani ya pombe, kanichukulie pale, mimi nakusubiri hapa. Nikafikiri kwanza haraka haraka, kwa nini wewe ananituma pombe?
Nikajua kwa sababu nimevaa jeans na t-shirt, kafikiria mlevi mwenzake. Basi nikamwomba udhuru, nikamwambia mimi ni Muislamu, siwezi kwenda kukuletea pombe. Ah, I'm sorry brother, I'm sorry. Nikasema hana kosa huyu, kanifikiria labda ndo hao hao wenzangu ambao nini. Kutoka siku hiyo mimi sisafiri tena wala sivai tena hizo nguo. Sio kwamba ni haramu, lakini zisikuweke pahala pabaya. Kwa hiyo ndimi zetu ni zetu, tunaweza zungumza chochote, lakini tuangalie vizuri kile ambacho tunakizungumza, tunazungumza nini, kwa sababu unaweza ukatupeleka katika shara almawarid. Imam Shafi anasema idha aradta an tahya saliman min aladha wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in fakulluka aurat walinnasi alsunu wa ainuka in abdat ilayka masawiyan fasunha wa qul ya ainu linnasi a'yunu waashir bima'rufin wasamih man i'tada wafariq walakin billati hiya ahsanu. Ukitaka kuishi vizuri na watu, bahati yako uwe unapendeza mbele ya watu, uwe na shakhsia inayo kila mmoja anatamani uwe pembeni mwake. Ukitaka hivyo, anasema lisanuk au lisanak, zote zinaweza kwenda. Hifadhi huu ulimi, la tadhkur bihi aurata mri'in sawata mri'in, usizungumze aibu za mtu, usizungumze mtu yoyote mambo yake ya ndani. Na mara nyingine watu wanaona, mbona hukuniambia mimi kama mambo yale ya siri? Hivi wewe umefika mtu mzima kiasi gani umeshindwa kupambanua kwamba hiki ni cha kusemwa au hiki sio cha kusemwa? Wewe ukiona tu mtu kakuita pembeni anasema, basi ujue tayari ni siri, ameshakuaminisha wewe katika jambo. Sasa ungeniambia basi kama ni siri, mimi unajua tena. Hukuniambia, makosa yako mwenyewe, unatakiwa uyapime na wewe yale. Na mtu mara nyingine anasema hivi alafu anageuka huku anatizama huku anaangalia kama ana siri, alafu wewe bado unasema hujaniambia kama ni siri. Ulimi wako huu, la tadhkur bihi aurata mri'in, usitaje aibu za watu. Kuna baadhi ya watu wamekuwa kama nzi. Nzi yani hakai, la yaqau illa ala aljuruh walquruhat, majeraha, vidonda, damu ndo yeye anapenda. Na wanadamu wako kama hivyo hivyo, hapendi kitu kizuri. Hizi ni tabia chafu kweli kweli. Kuna dudu moja linaitwa alkhumfusa, kazi yake kuchukua uchafu likawa linabingirisha. Wataalamu wanasema yule ukimpigia perfume ile anakufa, kwa maana kwamba hapendi kusikia vitu harufu nzuri nzuri. Sasa kuna watu wana tabia kama hizi pia, yeye amejiweka katika mauqif kwamba hapendi kitu kizuri na hawapendi watu wazuri. Na ukienda kukaa karibu naye anakuambia, bwana ondoka bwana, nenda kwa mashehe wenzako huko, nenda kwa mashehe wenzako, manake yeye hayumo, wewe si mwenzangu. Na kweli, innal bahaima ala ashkaliha taqa, njiwa wanaruka na njiwa wenzao, na makunguru wanaruka na kunguru wenzao. Na Wamisri wana msemo wao, wanasema auli man tusahib au lak man ant, niambie rafiki yako ni yupi na mimi nitakwambia we ni nani. Yani wewe nitakujua tu, ukishaniambia unatembea na mtu fulani, uko pamoja na mtu fulani, basi mimi nitajua we ni nani. Anasema annasu ala din mulukihim au ashabihim wa qarina. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ndimi zetu hizi zina speed governor ya kuweza kucontrol na kuzungumza yaliyokuwa ya sawa. Bila ya hivyo, ndugu zangu, tutakwenda siku ya Kiyama, faqadimna ila ma amilu min amalin, tutakwenda kuziangalia amali zao walizozitenda na kuzitekeleza. Fajaalnaha habaan manthura, tutakuwa kama vumbi lililotawanywa. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mambo matatu tu ambayo tunaweza tukazungumza yakawa mazuri. Yasikilize: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia maneno mengi, hakuna khairi katika mazungumzo mengi tunayozungumza isipokuwa katika mambo matatu tu. Kwa hiyo angalia, bal taamal mai katika haya mambo tunayoambiwa na Allah. Anasema hakuna khairi katika mazungumzo ya watu mengi, Katika vibaraza vya watu vingi, katika maskani za watu nyingi, hakuna kheri pale isipokuwa mambo matatu yakiwepo, hizo baraza ni nzuri. Illa man amara bisadaqa, akaamrisha watu kutoa sadaka, au maarufi, akazungumza mambo mema, au islahin baina nnas, au akawa anazungumza kuunganisha watu na kusuluhisha. Waman yafal dhalika, na mwenye kufanya hivyo bitighaa mardhati llah, kwa kutaka radhi za Allah, fasawfa nutihi ajran adhima. Je, vikao vyetu haya mambo matatu yapo? Na ukikipata kikao hiki kwanza inakuwa hakihudhuriwi, ndio hicho bwana, nenda kwa mashehe wenzako, nenda kwa maukti wenzako, tuache sisi. Si Mungu ameumba pepo na moto? Basi nyinyi nendeni, mtaenda peponi, si tuachie ni moto. Mtu anasema iko wazi wazi kabisa ulimi huu. Na ndio maana tumesema mwanzo wa khutba yetu kwamba kalima kad takunu sababan lifaqdi dini kulli. Unaweza ukawa kafir kwa sababu ya neno tu, ukaitukana dini, ukamtukana Allah, ukamtukana mtume, ukafanya maneno tu. La tulqi biha balan. Huo ndio ulimi, hiyo ndio hali ya ulimi ndugu zangu. Maafa yake ni makubwa, hali yake ni nzito, na wengi miongoni mwetu mpaka leo hatujajua kosa letu, bali tunaita kumteta mtu, kumzungumza mtu ni ubuyu. Wazee wangu, nadhani wengi wenu mmeshatoka makazini, mmekaa hapa kwa muda mrefu kidogo, na insha Allahu taala Mwenyezi Mungu akitujalia tena kupata fursa, tutakuwepo katika kukumbushana mambo ya kheri kama haya. Nisiende mbali sana
Ya shekhe, nataka uzungumzie lisanuka unwanuk.
inshallah. Lisanuka unwanuka, ulimi wako ndio anwani yako. Mtume wetu mmoja katika washairi anasema ju'ilat lahu al-akhlaqu kalunwan, yani zile tabia nzuri imekuwa kwake ndio ile anwani. Ukitaka kumjua mtume ziangalie tabia nzuri. Kila unapoona jambo zuri basi mtume yupo. Na ukitaka kutujua sisi watu wa leo, kila palipokuwa na ubaya utaona na sisi tupo, na ndimi ndipo zilivyotufikisha. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ain. Allahumma inna nas'aluka ahsana al-akhlaq wahdina ila ahsani al-akhlaq innahu la yahdi li ahsaniha illa ant. Allahumma farrij hamma al-mahmumin wa nafis karba al-makrubin waqdi daynan 'anil madinin washfi mardana wa marda al-muslimin warham mautahum wa mautana ya rabbal alamin. Allahumma qina al-fitana ma dhahara minha wa ma batan ya arhamar rahimin farrij ala al-muslimin. Ndugu zangu, nimekuja kukumbusha wala sikuja kusomesha. Ilichokuwa cha kheri chochote natoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala,